Na kwa mwaka huu safu mmeiona pale juu kabisa, mgombea wetu wa CCM wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Anayefuatia mgombea mwenza, kipenzi cha Wanasongea, kipenzi cha Wanaruvuma, anaitwa Mheshimiwa Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi.
Ninavyokuwa mpweke, yeye kwangu swali.
Mheshimiwa Nchimbi oye! Hivi sisi Wanasongea, nchi imetupa heshima ya kutupa mgombea mwenza ambaye anaenda kuwa makamu wa rais, mtoto wetu, mbunge wetu, ndugu yetu. Tunataka nini kingine? Dr. Nchimbi oye! Maana yake ni kwamba Oktoba, Samia Nchimbi, kura za Maele. Lakini angalieni kule Zanzibar kwenye serikali ya Mapinduzi ameshapitishwa mgombea Dr. Hussein Ali Mwinyi. Safu hii ya wagombea watatu katika ngazi ya kitaifa imewatetemesha wapinzani, imewatetemesha maadui wa Tanzania. CCM inaenda kuwa imara zaidi miaka 5 ijayo chini ya uongozi wa viongozi hao watatu wa kitaifa. Sasa kama kule rais ni Dr. Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi, rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi na mbunge wa Songea ni Dr. Damas Ndumbaro.
Yeye kwangu swali. Alitwanga foto. Foto ya nani? Foto ya Yesu.
Maji maji moto, wataweza kweli kushindana nasi? Kwa sababu wale watatu ni madaktari. Lazima mumtume daktari mwenzao akaongee nao kidaktari. Sasa unaenda kuongea na nini wale madaktari? Wewe sio daktari, unaenda kuongea na nini? Watajitokeza wengi, lakini Dr. Ndumbaro, Dr. Damas Daniel Ndumbaro, mbunge wenu kipenzi chenu, ndiyo naomba mumtume akaongee na wale madaktari watatu kule juu. Hawa wengine wapo, tutaendelea kuwapa kazi nyingine. Kama kuna mtu ana cheo kwenye chama, tutamwambia endelea na cheo chako kwenye chama. Kama kuna mtu mtaalamu, tutamwambia bwana, endelea na utaalamu wako. Kama kuna mtu anajua sana kujenga ofisi za chama, tutakwambia mahitaji yetu bado ni makubwa, endelea kutujengea ofisi za chama. CCM oye! Ndumbaro moto! Hivyo ni waombe, kwa kuwa tunawajua wagombea wetu katika ngazi ya kitaifa, tuanze kutembea nao sasa, tuanze kuwaunga mkono sasa. Kazi ya mbunge mzuri sio kupita mitaani na kutukana, sio kupita mitaani na kuwasema viongozi vibaya, ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nikinukuu maneno ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Hamed Abbas aliyeongea juzi kule Subira, alisema ifuatavyo, niseme nisiseme? Alisema Katika utekelezaji wa ilani Songea mjini, Dr. Ndumbaro huna deni. Manake ilani tumeitekeleza kwa 100%. Sasa hivi tunafanya nyongeza ili watu wetu wapate nyongeza zaidi. Ndugu zangu, ujenzi huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana hapa hatujaja sisi tu watu kutoka serikalini, hatujaja tu hapa wazazi, tumekuja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, bosi wetu kichama, katibu wa wilaya, mtendaji mkuu, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, sekretariat ya wilaya, viongozi wa CCM wa kata, kwa sababu hawa ndio wenye ilani, wanakuja kuona ilani yao imetekelezwaje na huyu Damas Ndumbaro ambaye tulimkabidhi jukumu hili. Kwa hiyo wazazi, madarasa haya ni matunda mazuri ya utekelezaji wa ilani ya CCM ambayo imesema itaboresha huduma za elimu ili wanafunzi wakae darasani kwa kujitosheleza, madarasa yawe na madawati, walimu wawepo na ufaulu wa watoto uongezeke.